اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم، أما بعد. Ndugu wapenzi wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukiwa tukiendelea na ratiba yetu ya darasa hili la kila siku ya Jumatano, tukiwa tu katika Suratul Haqqa katika aya ya 17, Allah tabaraka wa taala anatuambia wal malaku ala arjaiha wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamania. Baada ya kwamba siku hiyo ya Kiyama, siku ambayo zitakapopasuka mbingu za Allah tabaraka wa taala, siku ambayo kutakuwa na vituko mbalimbali, siku ambayo kutakuwa na mambo ya ajabu tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiendelea akisema wal malaku, na malaika wa Allah tabaraka wa Taala, ala arjaiha, wakiwa wako pembezoni au kando kando ya ile arshi ya Allah tabaraka wa Taala, wayahmilu arsha rabbika, wakiwa watu malaika hawa wameibeba arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fawqahum yawmaidhin thamania, siku hiyo malaika hao watakuwa ni wanane. Kwa sasa hivi toka alipoiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulimwengu wote pamoja na arshi yake, aliwajalia malaika wanne ambao kwamba walishikilia arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ndio wenye kuibeba arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini siku ile itakapopasuka mbingu, ile mipasuko yake, zile mbingu sakafu zake zitakapopasuka, basi malaika hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaongezea nguvu na kuwatilia nguvu malaika wengine wanne. Asema wal malaikatu ala atrafiha, wakiwa katika zile pembezo za ile arshi ya Allah tabaraka wa Taala. Wayahmilu arsha rabbika, na wakiibeba arshi ya Mwenyezi Mungu, fi dhalika al-yawm al-azim, katika siku hiyo kubwa, thamania, watakuwa malaika hawa ni wanane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataongeza malaika wanne wengine, na wale wanne walio pale, na wataongeza wanne wengine ili waongeze nguvu mahala pale. Jaa fil hadith, imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam sema innahumul yawma arba'atun, hao malaika wa Allah kwa sasa ni wanne, lakini fa idha kana yaumul qiyama, ikiwa hiyo siku ya kiyama, siku ya vituko, siku ya mabalaa, siku ya mitihani mbalimbali ambayo kwamba itakuwa pale, anasema ayyadahumullahu bi arba'a, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaongezea nguvu na kuatilia mkazo kwa malaika wengine wanne. Fakanu thamaniyatan, siku hiyo watakuwa malaika hawa baada ya kuongezewa wale wanne, baada ya wenyewe kuwa wanne wakaongezwa wengine wanne, watakuwa ni malaika wanane. Malaika hawa ala surati al-awal, watakuwa na sura tofauti tofauti. Wengine watakuwa na sura ya mnyama anaitwa tope awal. Mnyama huyu tukimwangalia ama tukimsoma ni mnyama ambaye kwamba kimo chake kama ng'ombe, lakini pembe zake ni kubwa zenye kuelekea upande wa nyuma. Sasa mnyama huyu, malaika hawa siku ile ya kiyama wengine watakuja aliyakuwa wako na sura kama hii. Ma baina adlafihim, baina ya zile makucha yao wale malaika, ila rakibihim, mpaka kwenye mabega yao, yale makucha yao mpaka kwenye yale mabega yao. Anasema kwamba kama baina samai ila samai, ni sawa sawa kutoka kwenye uwingu huu mpaka mbingu hii. Ama kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama baada alipokuwa amekaa katika bonde na wale masahaba zake, alipowauliza masala kadha wa kadha, kisha akawaambia kile masafa ambayo kwamba yako bainahuma, baina ya ardhi na mbingu, ama baina ya sababu ya mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam sema 500 sana, ni sawasawa na misafa au masafa ya miaka 500.
Baina ya mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya pili masafa yake ni sawasawa na miaka 500. Sasa baina ya makucha yao hao malaika mpaka kwenye mabega yao ni sawasawa ya masafa ya miaka 500. Unatembea tu masafa hayo. Katika wale ambao kwamba wanatembea miendo ya kasi kutumia vipando vyenye kwenda mbio, lakini watatumia miaka 500 mpaka wafike sehemu hii. Malaika hawa likulli malaki, kwa kila malaika minhum, miongoni mwao, wajhu rajulin, wengine watakuwa na nyuso za binadamu, wa wajhu asadi, wengine malaika hawa watakuja na sura za simba, wa wajhu thauri, na wengine watakuja na sura za ng'ombe yule ya kiume, wa wajhu nasrin, na wengine watakuja na nyuso za tai. Tai ni mnyama ambaye kwamba ukimuona kama vile kanga, lakini mdomo wake ni wenye kuinama chini. Yeye anachukua kipando chochote, hata mtoto mdogo akiwa katika mahala peupe, yeye anabeba nenda naye mpaka mle. Mnyama huyu sasa sura yake malaika siku hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama siku hiyo ya Kiyama, watakuja wakiwa na sura ya mnyama kama huyu. Ndugu zangu Waislamu, siku hii ni ngumu sana, ni siku nzito sana ndugu zangu Waislamu. Maadamu tuepukana siku hii ama tukiwa salama ndani ya siku hii, ni tuyafanye matendo ambayo kwamba yanamridhi Allah tabaraka wa taala. Akiendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, yauma idhin turadhuna la tahfa minkum khafia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma idhin, siku hiyo ambayo kwamba ndio siku hii ya vituko, siku ambayo kwamba ina balaa kila aina. Anasema turadhuna, watu wataonyeshwa matendo yao, watu wataonyeshwa. Fi dhalika alyawmi turadhuna ayuha nnas, enyi watu, siku ile kila mwanadamu ambaye kwamba kila kiumbe ambacho kwamba Mwenyezi Mungu alikipatia roho yake kisha akakiamrisha katika ulimwengu kisifanye chochote isipokuwa ibada za Allah, siku ile mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wataonyeshwa yale matendo yao waliyofanya. Ala Allahi la takhfa ala Allahi minkum khafia, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna kitu chochote kitakachofichika. Anasema katika Suratu Tariq, yauma tubila sarair, siku ambayo kwamba siri zitafichuliwa. Mimi nilikuwa nikifanya mambo yangu ndani ndani nikijificha, wenzangu wasinione, lakini siku ile itakuwa ni jahara, siku ambayo kwamba siku ile vitu vile vitakavyotolewa, mimi na wewe tutaona aibu ya vitu vile ambavyo kwamba tunavifanya, lakini sasa hivi tunajisahau. La takhfa minkum khafia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema siku hiyo hakuna kitu kitakachofichika chochote, bali chochote utakachokifanya, japo ni tone moja la manii limeanguka katika ardhi, basi siku ile mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitu kile kitatolewa, ili kila mmoja aonyeshe tendo lake alilofanya. Wa kauluhu turadhuna ala alimi sirri, hii kauli ya turadhuna kwamba wanadamu wataonyesha matendo yao ala alimi, juu ya mjuzi siri wa zile siri ambazo kwamba ni Allah tabaraka wa taala. Yeye ndo anajua siri zote ambazo kwamba tunazifanya mimi na wewe katika ulimwengu, lakini mimi siwezi jua siri yako, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazijua siri zangu na siri zako. Siku ambayo kwamba tubila sarair, siri zitafichuliwa, siku ambayo kwamba siri zote zitatolewa. Fama lahu min quwwatin wala nasir, mwanadamu huyo ambaye kwamba amejigamba katika ulimwengu, yuko na nguvu, anapiga yoyote yule, ana uwezo wa kumdhulumu yoyote yule, ana uwezo wa yoyote yule anayemweza, anamfanyia chochote anachokitaka. Lakini siku hiyo fama lahu min quwwatin wala nasir, hatakuwa na nguvu mwanadamu huyu wala wa kumnusuru kutokana na mambo haya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siri zangu na siri zako zikionyeshwa, hatutokuwa na nguvu wala hatutokuwa na wenye kutunusuru. Ndugu zangu Waislamu, kulengamana na muda, tuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya machache atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.